Mungu alimsurprise. Niliwaambia siku ingine au labda nimesema mahali pengine, tulikuwa na mzee mmoja ambaye ni waanzilishi wa makanisa kule kwetu Masaini. Na akakaa ni mzee ambayo maisha yake imekuwa ni mbuzi kama 40 na ng'ombe 20, na ikienda inaenda mpaka inaenda 10. Si mzee alikuwa na utajiri ya ng'ombe kama Wamasai wengine. Na wale watu ambao hawakumjua Mungu wanasema, "Hii kama mzee. Hii kama mzee ya bibi moja na ng'ombe 10 na mbuzi 40, na anakuja kutuambia tuamini Mungu." Anashika hii Biblia kila siku, hii Biblia nyekundu. Unajua ile Biblia ya Kimasai ni nyekundu. Hii yenu ni black, yetu ni nyekundu. Bwana asifiwe sana. Biblia ya Kimasai ni red. Wangapi wameona hii Biblia red? Nitalete tena. Nikija tena nitalete muone. Bwana asifiwe sana. Sasa Wamasai wanasema, "Hii mzee anapenda hii Biblia nyekundu, anaenda kukaa chini ya miti, anapiga mikono na watoto, na haendi kuchunga, haendi kufanya biashara apate mbuzi mingi. Hii tu mzee, na hata haoi bibi ingine, hata ana bibi moja tu, jicho moja." Kwetu kama bibi moja ni jicho moja. Ati mzee jicho moja, anakaa tu kwa kanisa. Hataki kubadilika, na anapiga mikono tu. Miaka hiyo yote, huyo mzee alikaa kwa Yesu, anafundisha zile nyimbo ya tenzi kwa lugha ya Kimasai. Kila mara tukitoka shule, na vijana wangu, kujeni twende kanisa, tunaenda chini ya mti, tunaimba, alafu anatupatia kila mtu kitabu ya nyimbo, tunaimba, tunaimba, tumekuwa, tumeendelea kukua. Huyo mzee ng'ombe yake haijaipita 20. Na watu walikuwa wanaona kama anafanya kazi ya upuuzi, lakini Mungu ni mwenye baraka. Amen. Siku moja tukiendelea tu chini ya mti, kuna timu ya umishonari walikuja. Alipokuja wakakuta huyu mzee ambaye amekomaa, amekataa mambo ya kimila Kimasai, na ako kanisani na bibi yake na wamama wachache na vijana wengi. Maana unajua wakati huo church, wale wanaenda, tunapenda hiyo nyimbo sana. Na baada ya kanisa tulikuwa tunaambiwa story ya Biblia, story ya Musa, story ya Ibrahimu. Tulikuwa tunapenda hiyo. Siku moja Mungu alitumana. Huyu mzee akiwa chini ya mti, Mungu alitumana. Mnajuaga ile magari ya Diguna, ulionaga kitambo? Ile magari ya Diguna, ile lori ilikuwa inahubiri, ile inahubiri mambo ya Mungu. Hiyo lori ikakuja kwa hiyo miti. Na kijiji yetu akasema, "He, leo kanisa ya miti iko gari kubwa. Twende tuangalie." Sasa wazee wanakuja na bokora, ingine kuja ni pole pole, "Bale leo ni nini? Hii gari leo imeleta msaada au imeleta nini?" "Hapana, leo hii gari ni ya kuhubiri Injili." Na kulikuwa na tape ya Kimasai. So wakifungulia hiyo tape inaongea kama inatoa maneno tu. Kitabu ya Yohana pale Mwanzo. Sasa wazee wanapenda hiyo story. Tusikilize hiyo. Na hii kitu inaongea. Inaongea wapi? Unajua kule kwetu hatukuwa na speaker mapema. Kwa hivyo tulikuwa tunashangaa gari inaongea. Hii gari inaongea. Bwana asifiwe sana. Baada ya hiyo injili, Mungu alimbariki huyu mzee. Mishonari mmoja kutoka Kijabe, huyo mzee alikuwa na watoto tano. Alichukua mzigo ya kusomesha hawa watoto tano. Wote tano. Mzee anaendelea na kutumikia Mungu chini ya mti, lakini Mungu amemsurprise. Alikuja akasema, "Mzee, uko na miaka ngapi?" "Sasa hii ni miaka yangu ya 10, niko tu hapa. Hawa watu bado hawajaokoka, lakini najua siku moja wataokoka." "Na unafanyanga nini?" "Mimi niko na ng'ombe yangu tudogo na mbuzi yangu tudogo." Akapeleka wamishonari akawachinjia, na baada ya kuchinja, huyu mishonari akasema, "Mungu amenituma nisaidie hawa watoto." Akasomesha watoto tano, wote university. Kijana wa kwanza alisomea South Africa, wa pili alisomea Australia, msichana alisomea Germany. Hiyo group ya wamishonari wa Germany walichukua yeye. Mwingine alisomea Nairobi hapa. Sasa hawa vijana wake, huyu mzee, hii miaka yake ya uzee hajamaliza kama Mungu hajamsurprise. Hawa watoto wanakuja nyumbani kila mwaka wanaleta gari mpya. Walikuja wakajengea mzee nyumba, na mzee na mama wamezeeka sasa, hata ako karibu kwenda retire. 4 years ago alienda retire mzee.
Lakini alienda retire kama ameona baraka ya Mungu. Watoto wake watano wamesoma, mmoja ni daktari South Africa, wawili wako Nairobi, msichana ameolewa Germany. Sasa wakija kila holiday wanakuja na gari mpya. Mzee anapewa, hakuna siku naona gari tena. Kuna gari mzee alinunuliwa kwanza, kama mnaelewa ile Land Rover. Kuna Land Rover zile za zamani. Mzee alikuwa amenunua Land Rover, lakini kila asubuhi anaweka ile kachuma. Kuru, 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 ndio gari gurume. Kijana yake mmoja alikuja kutoka South Africa akasema hii ndio mwisho wa mateso ya baba. Anaenda analeta gari mpya, anaambia mzee, ni funguo tu unaweka. Unaenda na hakuna siku utaweka mafuta. Sisi ndio tunaweka mafuta. Huyo mzee miaka yake alimalizia kwa furaha ya utumishi wa Mungu. Alijengewa nyumba mzuri, alifensiwa boma. Hawa watoto wakija waingii nyumba ya mzee, wanaweka matent. Ati tumekuja nyumbani, kila mtu anaweka tent. Pahali wanalala na watoto, watoto ndio wanalala kwa kukaa. Na wao wanakuja wanaweka tent kwa boma na wanakuja kukaa na mzee. Mzee anaambia kama unataka mbuzi tutakupa. Hapa na hiyo ni mateso. Akawekewa ng'ombe 10 tu ya maziwa. Akaajiriwa watu kule Masaini. Ninasema kule Masaini, si hapa kwenu, kule Masaini. Bwana asifiwe sana. Haya, wazee walipoona mzee, akasema, "Mzee, habari, watoto wamekuja." Hii mambo ya kanisa kumbe anakuungana watu. Kumbe watoto wangu wamekuja wengi. Wengine walienda kusoma, wengine walikuwa wanasoma mpaka hata hakuji nyumbani, wanakuja tu holiday na wanarudi. Sasa watu hawakujua hawa watoto waliendaga wapi. Lakini sasa miaka ambayo watoto wameoa, wanaona tu mzee amenunuliwa suti, wanaenda harusi South Africa, anaenda harusi Germany, anaenda harusi Nairobi. Mzee anarudi na gari mpya kila mwaka, maana Mungu ni mwaminifu. Wapendwa, Mungu hatakupatia umalize zamu yako ya utumishi kama hajakukumbuka, kama hajakubariki. Last year huyo mzee amelala, na amelala katika ushindi wa ajabu. Amekuwa mchungaji, amekuwa reverend, amekuwa askofu wa makanisa wa CCI. Huyo mzee amelala na furaha, ameona Mungu amemkumbuka. Bwana asifiwe sana. Mungu ana wakati wake ya kutembelea watakatifu. Mungu ana wakati wake wa kubariki watakatifu. Bwana asifiwe.